Mui wa vau nyomba ngatie katangombo yotumiwa ni kila mundu ngekala ngai angakulia tata waendie ku.
Eh.
Sasa wakati hiyo wimbo ilikuja ndako nifikire mwisho, nikapigiwa simu na Royal asubuhi saa 4, nikapigiwa simu na Royal Media.
Mm.
Syombua Mwele akaniambia, "Ni wewe unaitwa CAXTON MUTAMBUKI?" Nikamwambia ndio.
Mm.
Nikiwa nimeimba albamu yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu na bado sijapata njia, sijapenya.
Mm. Hujapenya. Eh.
Bwana nikapigiwa simu. Kaambiwa ni wewe unaitwa CAXTON MUTAMBUKI, nikasema ndio. Katika waimbaji wa Ukambani ni wewe tumekuchagua uende road show.
Eh.
Ilikuwa inaitwa Equity, ndio hii hapa.
Eh.
Na kila siku tutakuwa tunakulipa 20,000, 20, 20, 20 na gharama zingine zote umegharimiwa.
Eh. Ah!
Bwana, maisha yangu ikabadilika. Ivinda yako thina yakwa nyene vikite mwisho na yune ivinda yakwa Yesu ambukilie.
Eh. Yeah.
We, wacha namba kuna kaka ni.
Eh. Tazama, nataka uone vile Mungu anafanyanga kazi. Kwa maana hapo hatuwezi kusema ama kusifia kitu kingine isipokuwa Mungu.
Amen.
Ukiangalia maisha ya CAXTON wakati ule, amefanya albamu ya kwanza, amefanya ya pili, amefanya ya tatu, hajatokea kwa muziki. Angekuwa anahitaji pesa kwa muziki, angeingia kwa muziki afanye albamu ya kwanza, ya pili, maana kufanya albamu ni pesa nyingi sana. Unafanya albamu, unafanya video, bado haijaenda.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Kwa hiyo sasa Mungu akakuja siku moja.
Siku moja, yeah.
Nataka uone, akaitwa Roadshow na Musi FM. Akaenda pale alikuwa analipwa 20,000 kila siku na gharama zingine zote zimegharamiwa.
Kila siku simegharimiwa, maisha yangu ikabadilika ba.
Hebu niambie bwana.
Tangu wakati huo sasa nikanunua gari yangu ya kwanza.
Eh.
Nikanunua kangari kangu kalikuwa ka Starlet.
Eh.
Bwana, maisha yangu imebadilika, kabadilika.
Kwani hii roadshow mlienda, hii roadshow mlienda siku ngapi?
Nilienda siku kadhaa, sikumbuki uzuri lakini zilikuwa siku kadhaa.
Kama wiki hivi.
Nikapata hela, nikanunua kagari ka Starlet.
Mm.
Ilikuwa pesa, haikuwa pesa mingi.
Eh.
At least nikapata kagari ka kutembea tembea.
Eh.
Nikaonja raha wa muziki.
Eh.
Kaonja raha wa muziki bwana.
Eh.
Tangu wakati huo sasa maisha yangu ilichipuka.
Mm.
Sikurudi nyuma tena. Sasa nikaanza kupata mialiko ya mikutano, nalipwa pesa mzuri, unaenda mkutano unaona umelipwa 30,000 per day, 50, 20, hivyo hivyo hivyo, maisha yangu ikaanza kubadilika.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sikiza zikakuja,
Eh. Hebu niambie kwanza kuhusu Skiza. Skiza zilikupata kwa muziki?
Na zilipata kwa muziki.
Mm.
Sikiza zilikuja
Mm.
nikiendelea na muziki. Nikiwa yani nilirekodi nyimbo zangu, Sikiza zikuwa katika, sijui zilikuja nikiwa volume I think 4 4 5.
Oh. Eh. Mm. Mm.
Ndio mambo ya Sikiza ilikuja, tukaingia, tukaanza kula pesa bana.
Eh. Na mambo ya YouTube.
Mambo ya YouTube si hiyo imekuja juzi sana, si ya kitambo, ni ya juzi tu.
Mm.
Lakini tukaingia na tukaanza kupata pesa.
Mm.
Na tunamshukuru Mungu, mara nyingi tunapata pesa kupitia kwa mashows.
Mm.
Kwa mashows inaleta pesa mzuri sana.
Mm.
Sasa function unakuta umelipwa pesa mzuri.
Eh.
Sasa ukipata siku moja 50,000 umeimba kwa wimbo kamoja kwa dakika chache, umeenda, umeenda, si hiyo ni pesa.
Mm. Mm. Basi. Hiyo ni pesa.
Na kupata tu function kadhaa kadhaa kadhaa.
Eh.
Pia huwa nakodisha vyombo, instruments.
Mm. Mm.
Niko nazo.
Hebu nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo.
Mm.
Baada ya kufanya hizi albamu tatu na ukakuja ukapata mambo yani. Unajua sasa ku maintain, wasanii wengine wameshindwa. Si ati kwamba wasanii hawapati pesa, ndugu yangu.
Mm. Mm.
Wasanii wanapata hela sana. Lakini wanashindwa ku maintain zile hela wanapata kwa njia zingine.
Eh. Mm.
Kitu moja, wakati nikikuja hapa nimejua wewe ni investor.
Yeah.
Nimekuja hapa nikapata kuna duka, nikapata kuna vyombo unakodisha pale, na nikapata pia hii nyumba hapa tuko umejenga wewe.
Mm. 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 Ah, hii ni yangu, hii ni yangu kujenga. Hii ni yangu kujenga na nyumbani nimejenga pia.
Hai, jina la Mungu libarikiwe. Ehe.
Eh, nimejenga pia nyumbani.
Kwa nyumbani umejenga? Huyo ndiye CAXTON MUTAMBUKI.
Hapa unajua sasa hapa ni mjini town.
Ah, hapa sasa ni town.
Mwingi town. Sasa hapa Mungu akatusaidia tukapata uwanja tukajenga.
Eh.
Sasa tunakaa hapa na familia yangu.
Eh.
Na nakodisha ingine hapa.
Eh.
Naendelea kujenga zingine pale za kukodisha na hapa ninajenga zingine.
Eh. Eh.
Yeah, ikuwe at least tunaweza.
Basi, mtazamaji, hii ni Wasanii TV na nimekuwa nikikwambia kwamba tutatembelea wasanii nyumbani kwao na umesikia habari zake CAXTON. CAXTON ni mwimbaji kutoka Ukambani ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa muziki wa gospel.
Na tangu wakati nilimjua, nimejua Caxton kama mtu mwenye bidii sana. Kwa hiyo hata nikija kwake nimejua kwamba lazima huyu jamaa atakuwa amefanya mambo mengi sana. Maana shida tulio nayo wasanii wakati umepata pesa, ungekuwa ni wewe uliangukia hiyo pesa kwa road show ya Musyi FM ya Royal Media, utaingia tu kwa raha, usahau kwamba unastahili kufanya mambo.
Unaweza kula raha tu.
Caxton amefungua kazi, biashara. Nafikiri plot uko na ngapi?
Baba, hapo Mungu amenisaidia, amenibariki. Na siwezi kwanza kushukuru Mungu, siwezi kuambia ni ngapi, lakini niko na kadhaa.
Si unaona sasa?
Niko na kadhaa. Niko na kadhaa.
Tumefika kwake.
Yeah.
Tumeshukuru sana Caxton kwa hiyo historia yako na vile ambavyo umekuwa nataka utie msanii moyo. Kuna saizi tunapoongea saizi, kuna msanii amevunjika moyo. Anasema ni kama niliingia kwa muziki. Niliingia sehemu zi yangu. Unaona? Na hiyo inaletwa na ile kitu ambacho tumeongea, maana expectations zile msanii ako nazo. Ana expect akiingia kwa muziki apate hela na afanikiwe. Lakini nimejua kwamba kufanikiwa pia kuna njia zake. Maana ingekuwa sio Mungu, Mungu ndiye anastahili kupitishwa mbele. Ingekuwa sio Mungu, wengine wenu kama Caxton wangekuwa pale waking'ang'ana na CDs nini nini.
Ng'ang'ana tu wenyewe wenyewe.
Najua saa hizi hata CD haziendi.
Haziendi, hata mimi siendangi mikutano na CD.
Mambo yalibadilika.
Mambo yamebadilika.
Hebu ongea na yule msanii ambaye ako pale.
Sasa okay, kile mimi naweza sema kwa wale wasanii wanachipuka na wale wako ni kwamba ukitaka kuingia upande huu wa muziki, sasa hii tunaitanga huduma, hii ni huduma.
Basi.
Hii ni huduma. Ukitaka mzuri kufanikiwa, usiingie hapa kama biashara, kama business.
Kama mwanabiashara.
Ukiingia hapa, ingia ukijua ya kwamba ni Mungu unatumikia. Unapoenda juu, mi sipendi unaenda kwa function hasa za crusade. Nasikia tunataka kukaribisha Caxton atu entertain. No. Si hatuingii crusade ku entertain watu, tunahudumia watu.
Tunahudumiwa.
Sasa ukitaka vizuri kuwa muhuduma, hapo utafanikiwa. Kwa sasa wakati unapoenda umekaribishwa mahali kwenda kuhudumia watu, unajua hapo lazima uombe.
Ni kweli.
Lazima uombe, ufunge, uombe, mwambie Mungu, napoenda mahali pale naomba neema yako ikanifunike, kibali chako kiwe nami, napoingia mahali pale nikakubalike na watu, na watu wakasikize injili kupitia uimbaji wangu.
Kibali chako kiwe nami. Kweli.
Sasa unapokuwa mhuduma hivyo, lazima Mungu ukienda mahali pale atafungua milango.
Ni kweli kabisa.
Hana budi kufungua milango.
Amen.
Sasa ni kusema ya kwamba tukiingia katika muziki, tuingie kama wahuduma, na bila shaka Mungu atatubariki.
Amen.
Lakini ukiingia mahali pale kama businessman, wacha nikwambie uta become frustrated because utaingia pale ukitaka ukae kama Caxton.
Kweli.
Na hakuna mtu kwa Biblia alikaa kama mwingine.
Ni kweli.
Abraham hakuwa kama Moses, na Moses hakuwa kama Joseph.
Ni kweli.
Kila mtu anapitishwa njia zake.
Njia zake za kufanikiwa.
Kila mtu akafanikiwa. Unakuta huyu amepitia hapa, amewekwa zeli, baadaye akafunguliwa, akakutana na mfalme, vitu kama hizo.
Kweli.
Kila mtu hupitia njia zake. Usipende kuwa usema mimi nataka kufanikiwa kama fulani, ama nataka ni okay, naweza sema nataka kufanikiwa kama fulani, lakini nawe kaa tayari kugharimika kama yeye. Cause yeye alifunga akaomba, wewe unataka kuimba jana na leo utajirike. Au kama.
Mtazamaji, mimi nimekuwa nikiambia wasanii kwamba usimuone msanii ametokea kwa mziki useme kwamba mimi nataka niwe kama yeye. Kuna gharama. Yule msanii akikueleza njia ambayo amepitia na akwambie upitie hiyo hiyo tu ufike mahali yako, utakimbia.
Na vita. Kwanza vita zenye unakutananga nazo gai zinakuwa nyingi. Mimi nakumbuka vizuri nikianza muziki, mambo ya kudance. Unajua ilikuwa imetokea mambo ya kudance sana kwa kanisa.
Kukata mauno kwa kanisa.
Hakukuwa hivyo, ilikuwa ni kuimba maridadi. Na mimi nikaanza kuimba, nasema teremuka, teremuka, teremuka.
Saa hiyo ukienda mpaka chini, we, shida.
Wazee wakaleta shida.
Ai, wanaleta shida. Ukisema tunakanyaga shetani. Ai, hizo vitu zinaleta fujo. Ukikatika vizuri, nasikia umesimamishwa na wazee bwana, unaambiwa hapana, hapa ukwendangi hivyo. Lakini baadaye Wakazoea sasa, wakaona kwa kweli Mungu anastahili kundaziwa, anastahili.
Wakazoea. Ni kweli. Hata Daudi alicheza mpaka nguo zake zikaanguka chini.
Kama saa hii, enyewe. Kama saa hii wasanii hata wakidansi, hakuna ile kupigwa vita nyingi kama wakati ule. Kwa hivyo tumewatengenezea njia wasanii.
Ni kweli.
Tumewatengenezea njia.
Shukrani sana kwa sababu ya wakati, wacha tumalizie hapo. Nimekwambia mtazamaji, hii ni Wasanii TV. Ukiingia kwa YouTube tuko na channel inaitwa Wasanii TV. Utasubscribe pale ili kupata habari za wasanii zile ambazo tunaweza kuwasiliana na wao moja kwa moja. Kwa hiyo sasa, nataka nikuahidi ya kwamba tutakuwa tunatembelea yule msanii wako unayempenda, yule msanii ambaye unamuonanga na hujui alitokea wapi akafika wapi. Maana kumekuwa na habari, kumekuwa na maneno maneno, watu wanaongea kuhusu wasanii vitu ambazo hawajui. Unasikia, oh, mara amefanikiwa, ametokea wapi juzi juzi. Lakini sasa mimi nakufanya ujue historia ya yule mtu na mahali alianzia mpaka mahali alipo. Kwa hiyo subscribe kwa channel yetu, like na comment. Hii story ni yenu.